Uhali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Koruma Babas, mwandishi msomi. Leo hii nikiwa katika viunga hivi vya Namanga hapa kulipo kanisa la KKKT usharika huu wa Namanga. Kikubwa ambacho kimeleta ni kuhudhuria tamasha hili la Lango la Baraka ambalo limeandaliwa na vijana wa kanisa hili likiwa na lengo la kuwarudisha vijana hawa katika kumtumikia Mungu, lakini kusifu na kuabudu. Watu kadhaa wamealikwa pia katika tamasha hili, zikiwemo kwaya na waimbaji mbalimbali kutokea Arusha, kutokea nchi ya jirani ya Kenya. Lakini pia kuna watu maarufu hasa mwimbaji Ambwene Mwaisonge alikuwepo hapa, lakini pia mchungaji Hananja, ambao wote kwa pamoja wamekuja kwa lengo moja tu la kuonyesha vijana kwamba kuna nafasi ya kubadilika utakapomtumikia Mwenyezi Mungu. Tuangalie kwa namna ambavyo tamasha hili limekuwa la baraka kweli kweli, kama ambavyo lenyewe linaitwa Lango la Baraka.
Piga makofi.
Unajua watu hapa ni kama wamelala fulani hivi. Chukua kitambaa, inua juu namna hii. Yes. Tunaenda namna hiyo. Come on. Mbinguni wanainama. Mbinguni wanainama. Inama, inama. Mbinguni wanainama. Mbinguni wanainama. Mbinguni wanainama. Mbinguni wanainama. Mbinguni wanainama.
Namanga oye! Mimi Hananja kimo cha maandamano, na hakuna tajiri mrefu. Kamuulize Zakayo. Amen. Hakuna tajiri mrefu, matajiri wote wafupi na bonge la kitambi. Wewe nenda kamuulize Zakayo, wabishi wa kukua. Amen. Nimshukuru mchungaji, niwashukuru walioandaa tamasha hili, nishukuru kamati ya maandalizi, niwashukuru wachungaji wenzangu, nimshukuru Ambwene Mwaisongwe kukutana nao waimbaji wa miaka mingi. Mungu atukuzwe. Nimeambatana na kijana wangu, meneja wangu, dereva wangu, taasisi yangu nilioanzisha, fanya kazi, fedha zipo, yupo Mungu atafungua milango, hakuna hela ya kuombewa. Amen. Hakuna nyumba ya kuombewa, utaombewa mpaka ufe. Fanya kazi, utanyweshwa mafuta mpaka uharishe. Fanya kazi. Amen. Na usijidharau, jione wa thamani. Thamani ya mwanadamu haiondolewi na dhambi. Thamani yake kama sarafu ya shilingi 500, ikiingia chooni ukiosha inakuwa haiwi 150, inabaki 500 pale pale. Jione wa thamani machoni pa Mungu, songa mbele. Hata wanadamu wamekunenea mabaya, Bwana anakunenea mema. Bwana anakuwa sio mema katika jina la Yesu. Jitengeneze wa thamani kijana. Amen. Haleluya. Ayubu sura ya 23 anaandika vizuri, sura ya 28 mstari wa 13, mwanadamu hajui thamani yake. Kuna watu wengine wanajidharau, wanaona kama makanisa wanayosali hayana nguvu. Songa mbele. Makanisa. Rafiki yangu mmoja alikuwa anaota, kila akiota akimaliza anakemea godoro, analala chini, anaota tena. Basi ngoja tuache huko. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya vijana wako hawa na wazazi. Asante kwa ajili ya wazazi waliozaa watoto hawa na walezi. Uliwapa zawadi, Bwana. Hakuna mzazi alitarajia watoto waharibikiwe. Umesema ikiwa wazazi wa kidunia wakituomba mkate hatuwapi jiwe, wakituomba samaki hatuwapatii nyoka, wakituomba yai hatuwapatii nge. Umesema ikiwa sisi tulio waovu tunajua kuwapa vipawa vyema watoto wetu, Mungu kuruhusu tumbo la mama huyu lipokee mimba ya machozi.
Jina langu naitwa Brighton Charles Bimbiga, ni mwenyekiti wa idara ya vijana usharika wa Namanga. Na leo tulikuwa tuna tukio la tamasha tulilolipa jina la Lango la Baraka. Tamasha hili tumeamua kwamba lianze mwaka huu, lakini litakuwa likifanyika kila mwaka. Litakuwa likifanyika kwa kila mwaka. Kwa hiyo tamasha hili tumeanza leo mapema saa 5, tumeendelea nalo leo mpaka jioni saa 12. Na dhima kuu ya tamasha hili ni kuwaleta vijana pamoja. Hasa ni kwamba vijana wa Namanga tuko mpakani, ambapo vijana wengi wanakuwa wanaathiriwa sana na milaa, kwa sababu upande wa pili milaa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo tamasha hili lilibeba dhima kubwa ya kuwafundisha vijana namna ya kurudi kwa Mungu na kuachana na haya mambo mengine. Kwa hivyo tumeanza mwaka huu, tutaendelea kufanya na mwakani ili pia kuibua vipaji vya vijana kwenye makanisa mbalimbali. Na hii ndio dhima kubwa. Lakini mwisho kabisa tunataka vijana waingie katika Kristo, wakaujue Ukristo na wakamjue kwamba Mungu ndiye anayejibu shida zao kuliko vitu vingine ambavyo viko duniani. Hivi ni vya kupita tu, lakini uzima ambao Mungu ameuandaa ni wa milele.
Miraa ni nini na ina athari gani kwa kundi la vijana?
Vijana, milaa ina shida kubwa kwani
Miraa ndo mirungi.
ya mirungi. Mirungi ina shida kubwa kwani vijana wanashindwa kufanya kazi kwa ufasaha kulingana na huu ulevi. Wakishalewa wanakosa nguvu na akili timamu ya kufanya kazi. Hivyo inaleta hasara kubwa kiuchumi, kwani wanashindwa kufanya kazi ambazo zinawapa kipato kwenye familia. Na wengi wanatelekeza familia, wanakimbia kwa sababu hawawezi kutunza familia.
Sawa. Tumeona umemleta mchungaji Hananja. Yeye amefanikishaje hilo?
Tumemleta mchungaji Hananja kwa sababu kwanza ana foundation inayodili na hawa mateja wanaotumia madawa kulevya. Na amefika hapa, amezungumza na vijana, amewaeleza namna ambavyo anadili na hawa vijana kuwaondoa kwenye madawa kulevya na kuwarudisha kwenye Ukristo ili wamtumikie Mungu anayejibu shida zao.
Kwa umefanikiwa.
Tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Umeona mwenyewe ukumbi ulivyokuwa umejaa. Watu walikuwa wengi na vijana wamekuja wengi. Hadi upande wa Kenya vijana wamekuja hapa.
Samuel Abraham Sumulei, mchungaji kiongozi wa usharika wa Namanga, Dayosisi ya Kaskazini Kati, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tumemshukuru Mungu kwa siku hii ya leo kwa ajili ya tamasha hili la vijana la kusifu na kuabudu.
Tamasha hili tumeliandaa mahususi kwa sababu lengo letu ni kutafuta, tuna mkakati wa kuwaleta vijana kanisani na kuwaonyesha kama wanaweza. Na katika kufanya hivyo ni kuandalia na kutambua karama na vipawa vyao katika kushirikisha na wao kushiriki. Kwa sehemu kubwa maandalizi yote yameandaliwa na vijana. Namna ya kuwapa, tukitambua nguvu za vijana katika kanisa tutasonga mbele, kwa sababu vijana wana nguvu kama Biblia inavyosema kwamba nimewaandikia vijana kwa sababu na nguvu tena mshinda yule mwovu. Kwa hiyo ninachoasa sana kwa ajili ya wazazi, ndugu na wengine wote ni kuhakikisha kuwatia nguvu na kuwahimiza vijana, kuwaleta makanisani, waandalie matamasha kama haya maeneo pengi, ili katika haya jina la Bwana lipate kutukuzwa na lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani mwao lipate kukua na kuimarisha na kuwasaidia wao, familia, jamii na kanisa kwa ujumla. Asanteni sana kwa ajili ya wote. Mungu awabariki.
Kutoka katika eneo hili mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu, kwa sababu shughuli hii ya leo ambayo ni kongamano la vijana la Lango la Baraka limekuwa la baraka kweli kweli, kwa sababu kuna dalili ya mvua na manyunyu yameanza kushuka hapa. Kwaheri.
Wakati wa salvation wanakuja. Healing voice wanakuja jukwani. Sasa nakupenda Bwana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.